Huduma bora na za uhakika kutoka Olympia Lodge. Olympia Lodge inapatikana mkoa wa Songwe, Tunduma, barabara inayoelekea Sumbawanga, mkabara na soko la mazao la kimataifa. Ukifika Olympia Lodge utapata vyumba safi ambavyo ni self contained. Utapata chakula bora na salama kwa afya yako. Olympia Lodge ina mazingira mazuri na tulivu, lakini pia ina ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa kwa ajili ya vikao, sherehe na mikutano mbalimbali. Olympia Lodge ina mandhari nzuri kwa picha za mnato na shooting kwa matukio mbalimbali. Olympia Lodge ina parking kubwa na ya kisasa yenye usalama wa mali zako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679 18 86 24 na 0975 68 60 71. Olympia Lodge, huduma bora ni fahari kwetu. Nyote mnakaribishwa.
Mkoa nawapongeza sana wale waaminifu ambao wako mstari wa mbele. Tunajua, mimi sijawahi kufanya biashara, kila nikijaribu zinakataa. Tena Wakenya wanasema sio zinakataa, zinakataana. Zinakataana huko huko, yaani ukiweka hivi, ukiweka hivi, kuku wamekufa, ukiweka hivi, ukiweka hivi, mahindi yameliwa na wadudu, hamna. Lakini kuna watu hapa wataalamu wa biashara, mnavumilia, mnajua mbinu, unakusanya, unafanya hivi mpaka unakuja unapata faida, unasomesha watoto, unalipa na kodi. Kwa kweli mimi nawapongeza sana, sio kazi nyepesi, na ndio maana ukitaka kutengeneza jeshi zuri wachukue wafanyabiashara, maana hao wanajua umuhimu wa muda. Ingawa hapa kwa leo sijui kuna wengine muda hawakuzingatia kwa sababu ilikuwa ni mkutano, lakini kungekuwa kuna kitu cha kufanya cha kuongeza mapato, tungekuta kila kitu kimeisha. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawapongeza sana sana, lakini pamoja na pongezi, bado kuna challenge, kuna changamoto ambazo nyinyi wafanyabiashara zinawakabili, na sisi serikali ya awamu ya tano, watendaji tulioteuliwa na Mheshimiwa Rais wa serikali hii, Mheshimiwa Magufuli, kila siku anatuelekeza kuwa karibu, kuwa marafiki, tukae tuongee na wafanyabiashara. Hiki ndio tunachokifanya sasa. Sisi tunatakiwa tukae na nyinyi, tuongee, tuelimishane, tujue kero zenu, msitukimbie, mtueleze huyu pengine TRA wanakubambikizia makodi, pengine watu wa TAKUKURU wanafanya hivi, pengine watu wa halmashauri, mkurugenzi ana makodi na yeye ya kwake tu, au pengine kuna wezi wameibuka hapa wanawasumbua, kuna matapeli wana ofisi za kitapeli wako hapa, sijui kuna ujambazi umezidi na mnavamiwa sana wafanyabiashara. Ndio maana sisi tupo ili kila Mtanzania afanye shughuli yake kwa uhuru na amani na aifanye kwa furaha. Kwa hiyo ndio maana mimi nimeitisha hiki kikao na nikaona basi kabla sijapokea kero kutoka kwa wafanyabiashara wangu waaminifu, basi mimi kwanza wataalamu wangu wanaohusika na masuala ya kukutana na nyinyi mara kwa mara, basi wasimame na kutoa elimu masuala haya ya kodi. Mtu wa TRA tutampa muda, mamlaka ya mbolea, mkurugenzi kutoka makao makuu kule Dodoma, na yeye tutampa nafasi ya kuzungumza. Kwa nini ninampa nafasi huyu bwana baadaye naye azungumze? Mmeshajua kwamba serikali imeshatoa bei elekezi kwenye mbolea, si ndio? Kuna wafanyabiashara wa mbolea huko? Nyosha mikono. Jana nilikuwa naulizwa, sasa mkuu wa mkoa pale Tunduma pale Maduka ya kuuza mbolea mengi sana, lakini mashamba mbona yako kilomita 40? Naona makamu mwenyekiti pale anacheka. Mbona nikasema mimi sijui, kwa sababu hao wataalamu wa biashara wanajua watu wengi wanafika wapi ili kupata bidhaa kwa urahisi. Pengine Tunduma ni ndio katikati katika biashara ya mbolea kwa eneo hili la Momba, kwenda Ileje, kwenda Chitete kule, kwenda Kapele kule ni mbali. Kwa hiyo hapa watu wengi wanakuja wanapata huduma. Lakini na yeye nitampa nafasi atoe elimu kidogo kuhusu masuala ya mbolea. Baada ya hapo nitarudi kupokea sasa kero na tutajadiliana mambo mbalimbali. Ninaomba ndugu zanguni wafanyabiashara, isiwe umekuja hapa kupoteza muda wako. Kama kuna kitu kinakusumbua, na mimi narudia tena, kama kuna kitu kinakusumbua, unasumbuliwa aidha na TRA, unasumbuliwa na polisi, na yeye nitampa nafasi, kamanda wa polisi yuko hapa, nitampa nafasi azungumze, mtueleze. Sisi tunataka kujenga mazingira yale ya kuwa tunaweza tukaongea. Ndivyo Watanzania tulivyo. Sisi sio watu wa kugombana. Sisi hatutaki kusikia mfanyabiashara tunayemtegemea kabisa sijui anasema jamani, mimi nafunga biashara sasa naondoka. Unaenda wapi kufanya biashara? Hapa ndio Tanzania, hapa ndio kwenu. Tukae tuongee, tuelewane. Watanzania sisi ni wazungumzaji, yaani tunakaa chini mpaka kinaeleweka. Kwa hiyo nitatoa nafasi hiyo baadaye ili muweze kutoa kero zenu. Lakini sasa kama mmenielewa vizuri, hilo ndio lilikuwa la kusudi kubwa la huu mkutano. Sasa ili uwe productive, ili uweze kufaidi na mkutano huu, asilimia 120 na ngapi? 27 zimetoka kwenu kwenye mifuko yenu, sikutoa mimi au huku meza hii, labda mjasiriamali wetu huyu mwenyekiti wa chama, lakini hizo zote zimetoka kwenu. Sisi tunawapongeza sana. Na hizi hela ambazo nyinyi kodi hii mnayolipa, mnaona kazi zinazofanyika hapa nchini. Mkoa wetu sasa hivi tunakaribia bilioni 8 zimewekwa kwenye vituo vya afya, zimewekwa kwenye hospitali za halmashauri, na sasa hivi tunaanza kujenga hospitali ya rufaa ya mkoa. Ni kodi hii hii. Serikali hii ya awamu ya 5 hatuna mjomba nje. Hivi mlishamsikia Mheshimiwa Rais anafanya ziara nje kwenda kuomba misaada? Si mmesikia anakwenda nje anaenda kutoa misaada au hajafanya hivyo? Amefanya. Si tumepeleka nani hii Zimbabwe mahindi? Tumepeleka mahindi wapi? Zimbabwe, Malawi, Msumbiji. Tanzania sio maskini. Ana miradi mikubwa ambayo anaianzisha kwenye nchi yetu ya kutuletea maendeleo. Kwenye elimu huko mmeona, mnajua kabisa fedha anazozileta kwenye swala la elimu. Hana mchezo. Kwa hiyo hii hela mnayotoa nyinyi inarudi huko huko kuleta maendeleo. Mimi ndugu zangu, ndio maana nimeona nyinyi ni watu wa muhimu sana kwenye mkoa wetu. Wakulima wanahangaika usiku na mchana, wanalima, nyinyi ndio mnakuja kupoza yale maumivu yao. Madaktari wanasoma huko wanafanya nini? Nyinyi wafanyabiashara kwenye masuala ya tiba mnakuja kupoza maumivu yao ya wananchi. Sasa nyinyi ni watu muhimu, msije mkajidharau. Nyinyi ni watu muhimu, mnatakiwa kusikilizwa. Ndio maana wenzenu mwezi uliopita walipewa nafasi ya kwenda kukutana na Mheshimiwa Rais.
Wapo wafanyabiashara waliokutana na Mheshimiwa Rais, kama wapo hapa wasimame wapunge mkono. Waliokwenda Ikulu wako wawili, lakini mkoa wa Songwe uliwakilishwa na wafanyabiashara 20 kule Ikulu, na waliporudi nilikutana nao hapa hapa na tukaelezana. Sasa nyinyi ni watu wa muhimu sana kwenye maendeleo ya nchi hii, mtu asije akawadanganya. Hapa hatuzungumzi siasa, hapa hatuweki longolongo, hapa tunaweka mziki wa kuleta maendeleo kwa nchi yetu, kwa mkoa wetu. Unapolipa kodi, ile kodi inarudi kwenda kujenga shule, inaenda kuleta maji, inaenda kuleta barabara nzuri, inaenda kuleta vituo vya afya vizuri, watoto watatibiwa. Kwa hiyo nyinyi ni watu wa muhimu.